Yeah, I'm okay.
You don't look okay. What's bothering you, my love? Hmm? What's bothering you?
Nothing.
Must be joking. Nicholas,
Yeah.
what's bothering you?
Nothing.
You're not serious.
No, I'm serious.
Okay, so what would you like me to prepare for you?
Nothing.
You must be joking.
I'm joking?
Yeah.
No, I'm serious. Oh yeah, nimekumbuka. Sihitaji chakula, nahitaji mtoto.
Nicholas, najua mume wangu, najua hata mimi nahitaji mtoto. Ila mimi ningeshauri mume wangu twende hospitalini tukapime afya zetu ili tujue nini tatizo. Please nakuomba darling.
Vivian, unaniambia nini?
Nicholas, basi calm down, okay? Calm down. Sio kitu ambacho inabidi ufoke au utumie hasira. Tukae chini tuongee. Sawa, mimi ningekuwa napenda tu nishauri mume wangu twende hospitalini.
Ya, mimi niende nikapime?
Sasa mume wangu, sio conversation ya kutumia hasira wala ya kuanza kuraukiana. Kwani tu tusiongee kama kawaida, tukae chini tuongee vizuri and tukajua tusolve vipi. Please mume wangu.
Hasira unazisababisha wewe mwenyewe. Kuchukia kwangu na kusababisha wewe mwenyewe. Fanya jitihada za mimi kupata mtoto. Wewe nenda hospitalini ukajue nini tatizo. Sio unaniambia mimi niende nikapime.
Basi nakuomba msamaha, basi naomba nisamehe. Basi kaa chini Nicholas, japo tuongee vizuri. Nakuomba usinifanyie hivi.
Nafikiri wewe unataka kuniharibia hamu yote ya kurudi hapa nyumbani.
Sasa unaenda wapi Nicholas, eh? Unaenda wapi sasa hivi? Naomba basi tukae chini Nick.
Mimi nahitaji kuitwa baba. Nahitaji angalau niwe namzuia hiki mtoto mdogo ananisumbua sumbua, ananiita baba, nimemzuia hiki, nimemkataza hiki, nimemzuia hiki, nimemkataza hiki. Sio kwa kama hivyo jinsi ulivyo.
Ndio maana nakuambia mume wangu twende hospitalini.
Muda wote huo.
Nicholas.
Kama unaweza kwenda hospitalini nenda, kama hutaki lala hapo hapo.
Oh my God.
I hope leo tutakuwa tumewahi sana.
Victoria, sina muda wa kuchelewa. Hebu maliza twende.
By the way, where is your wife?
It's none of your business.
Okay, let's go.
Sikia. Sikia Nicholas. Unajua swala la kuniambia kumwacha mkeo, mimi naona hilo haliwezekani. Sikia kitu kimoja. Kumbuka nyinyi ni Wakristo na mlifunga ndoa kanisani. Halafu tambua tena mliapa kwamba mtakuja kuishi kwa shida na raha.
Hiyo sio sababu.
No, no, Steve. Na swala la kuniambia eti kuachana naye kwangu mimi siliafi kabisa. Sure. Siliafi.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja rafiki yangu Nicholas. Wewe kama unajiamini hauna tatizo lolote, eh? Na mkeo wazai, wa nini? Wa nini? Achana naye.
Ah, Steve.
Sasa wewe unadhani atamsaidia nini? Umeona? Kwa sababu gani? Nicholas, unajua Victoria anakupenda sana. Eh?
No, Victoria anakupenda sana. Mimi nadhani ukimvumilia Victoria, ukimpa muda, basi atakuzalia watoto wazuri na hili tatizo litakwisha. Kuliko kung'ang'ania kitu ambacho vinakuwa hakina, yani kinashindikana.
Unajua, sikilizeni. Kuhusu Victoria, huyu Victoria niko naye kabisa, hakuna ubishi. Huyu niko naye.
Ndio.
Lakini Ndeke! Ndeke! Haya, moja mbili. Wewe Ndeke.
Be.
Unashinda wapi?
Hapa nyumbani.
Una uhakika?
Ndiyo.
Uzururi zururi?
Siendi popote.
Una uhakika unashinda nyumbani?
Nashinda hapa, siendi popote.
Unamsaidia dada yako kazi?
Nafanya kazi zote za nyumbani.
Toka umekuja hapa nilishawahi kukupiga.
Hujawahi.
Huko mtaani hujasikia aina ya kipigo changu. Hujasikia watu wanavyozungumza kipigo changu. Sasa kwanza una shida wapi?
Nashinda hapa hapa nyumbani shemeji.
Vipi? Unalalamika sana kwamba huna wa kuongea naye, unakaa tu nyumbani uko mpweke. Kumbe Ndeke anakuwepo hapa, si huyu hapo kuongea naye. Kitu gani unasema unakaa nyumbani kama mkiwa?
Nicholas, hebu jisikilize kwanza unavyoongea. Huyo msichana ni msichana. Ni nani humu ndani? Hmm? Ni nani humu ndani? Si msichana wetu wa kazi. Na wewe ni nani? You're my husband, right? Wewe si mume wangu. Huyu anaitwa Ndeke, wewe unaitwa Nicholas. Unaona tofauti hapo? Hmm? Alafu still nikikwambia kwamba I need you, unasema kwamba what? I'm exaggerating things, si ndio? Hata kama ingekuwa ni mama yangu, baba yangu, Nicholas, at the end of the day, you're my husband for Christ's sake. You're my husband. Sawa, you have a special place in my heart. Kwani hutaki kunielewa lakini?
Kweli shemeji, anasema dada ni ya kweli, hana raha.
Hey.
Sasa kwani umeenda kumuitia huyo msichana wa watu jamani? Eh? Ndeke, haya mambo yanamhusu nini? Wakati haya ni mambo ya mimi na wewe kuongea chumbani na kumaliza kama watu wa kawaida.
Kweli shemeji.
Eh? Umemuitia huyo msichana wa nini, Nicholas? Ah. Wewe nako umezidi sasa.
Yaani hey. I see. Kumbe huu uyaya wako kumbe ni kipaji, mbali na kusomea ni kipaji, kwa sababu una kipaji cha kuongea na kipaji cha kuweza kumshawishi mtu, kumfundisha hata house girl nyumbani kusudi.
Umeanza. Umeanza.
Sio hivyo shemeji.
Ndeke,
Be.
kwa nini uko hapa?
Kufanya shughuli za.
Je, unafanya vizuri?
Ndio. Ndio.
Hebu gusa hiyo. Muona vumbi lake. Sasa ni muda gani unapata wa kuweza kufanya usafi ndani ya nyumba, ingawa unapata muda wa kufundishwa maneno kama uje unitamkie mimi?
Hapana shemeji, nimesahau.
Ulipata wapi muda wa kukaa na kuanza kufundishwa maneno ya kuja kuongea na mimi? Bosi wako ninayekulipa mshahara, unalala kwangu na kula kwangu, lakini vitu unavyosema unakuja kufanya usafi, angalia vumbi. Wewe ndio unakuja
Sijafundishwa shemeji.
Mume wangu.
Vivian, yaani unaniweka
Sasa hivi mnataka kunisingizia kwamba na mimi waga nakaga na Ndeke na naanza kumfundisha vitu, sio?
ndio unamfundisha mtu aje kuongea na mimi kweli? Huyu house girl anaanza kuongea na mimi? Vivian,
Shemeji hajanifunza.
Basi nisamehe.
wewe nyamaza, toka.
Basi nisamehe. Nicholas.
Toka, njoo njoo njoo.
Nicholas.
Beba hii kanenda kafute. Sikia. Hebu toka, toka, toka. Shika hiyo upeleke kule. Huyu una kwanza ulimtolea wapi? Anakuja kunisemesha mimi kiasi hiki.
Basi Nicholas, naomba nisamehe.
Vivian, ndio maana nasema wewe mwanamke una matatizo.
Basi. Basi baba.
Wewe una matatizo.
Basi Nicholas, basi mume wangu. Basi.
Haiwezekani, yani nikiingia unalalamika, nikitoka unalalamika, asubuhi unalalamika, jioni unalalamika, mchana unalalamika.
Naomba unisamehe, sawa? Basi naomba japo tuingie hata chumbani tukae tuongee, tumalize huu ugomvi uishe vizuri. Sawa?
Yaani wewe unakuwa mwanamke tu wa kulalamika lalamika, huna muda wa furaha. Eh?
Yaani huo huko kulalamika kwako, kama ungekuwa unalalamika tu, unalalamika mdomoni, lakini na tumbo lako lingekuwa linalalamika, kwa sababu unavyolalamika mdomoni ndivyo hivyo ungekuwa unalalamika tumboni, unafanya jitihada za kupata mtoto na wewe uitwe mama, ningefurahi sana.
Nicholas.
Sio kila siku unarefusha tu mdomo wako tu hivi hivi. Umekuwa kasuku. Unalalamika mdomoni, unalalamika na tumboni. Idiot.
Ready? Mi niko tayari. As in your clothes, viatu na kila kitu viko tayari. Okay? Alafu nilikuwa nasema hivi, can you drop me leo shule maana na kikao and I have to really be early.
Chukua taxi, kuna watu wa muhimu sana nawapitia leo.
No, it's okay. Mimi nitakaa hata nyuma. Kwani unazidi watatu?
Hakuna nafasi katika gari yangu Vivian, hasa ya kukaa wewe. Kama umechoka kwenda katika huo uyaya wako, lala nyumbani.
Listen to me, Nicholas. Mimi sio yaya, sawa? I'm a professional nursery school teacher. Umenisikia?
So, am I school teacher's driver?
Basi, I'll take public transport.
You better do.
Fine, I'll take it.
Vivian.
Kabla sijafika mbali, mpaka Gift Skillful Nursery School ni bei gani?
Ah, hii si taxi. Sorry dadangu. Nimeamua kusaidia tu kwa usafiri wenyewe, si unaona dadangu ni wa taabu. Usijali, naitwa Tony Mgeza.
Oh, okay then. Sorry Mr. Tony. Basi unaweza tu kaniacha hapo mbele.
Usijali, nitakupeleka tu popote unapotaka, kwa kuwa mimi wewe nakufahamu.
Unanifahamu?
Yeah, nakufahamu.
Mara nyingi huwa nakuona pale kwako.
Okay. Sawa. Naitwa Mrs. Nicholas. Yeah.
Safi sana. Jina lako zuri, nimelipenda.
Asante.
Majibu kama haya ungekuwa vizuri zaidi kama ungekuwa na mumeo.
Ya, ni kweli, lakini ana majukumu, ila akirudi nitampatia majibu.
Sawa sawa, ila sio mbaya. Majibu yanaonyesha kwamba una.
Sihitaji chakula, nahitaji mtoto.
Lili. Sema.
Una matatizo gani?
Lili. Kweli nina matatizo. Japo nilikuwa nakataa. Anyways, twende ofisini nikakuelezee. Labda unaweza kunipa ushauri.
Ni vizuri
Twende.
unapokuwa na tatizo unajaribu kuongea, at least linaweza kidogo likapungua ukapata ufumbuzi.
Kweli eh? Yaani Lili, huwezi amini ninapata.
Victoria, umeanza tabia ya ukahaba eh?
Huo ni ukahaba huo. Wewe ulikuwa na wanaume wewe.
Nicholas.
Umeanza wewe. Niambie ulikuwa wapi? Nitakurarua sasa hivi. Niambie ulikuwa wapi?
Lakini Nicholas,
Hey, wewe.
hautaki kunisikiliza, unaongea maneno yako ya ujui mimi na matatizo gani, alafu unanitukana, unaniambia maneno yako machafu.
Wewe. Haya, sema. Matatizo gani hayo? Yaliyosababisha simu yangu pokei? Yaliyosababisha uonekane hata dukani?
Nitaongea vipi kwa maneno yako hayo machafu unayoniambia? Nitaongea nini?
Usije nikutandike kidogo wewe ndio utaweza kuzungumza. Nakupa dakika. Niambie.
Lakini Nicholas, mpenzi wangu, naomba basi ukae chini. Please, naomba ukae, tuongee, nisikilize. Nakuomba. Nico, najua una mke, lakini naomba unisikilize ninayokuambia, kwa sababu najua haikuwa makubaliano yetu, ila mama aliniambia nikifanya hichi kitendo nitamuuzi pia, hatakuwa na radhi na mimi, na mimi nimeshindwa kufanya hivyo. Nicholas, nimeenda hospitali kupima, nimekuta nina
We, HIV positive eh? Ha? HIV utakuwa umeniua wewe.
sio hivyo Nico, kwa nini una
Ha!
Nicholas, naomba
Vicky.
Nicholas, kaa unisikilize kwanza mpaka mwisho. Lakini mbona unakuwa na hasira za ajabu? Naomba ukae chini unisikilize mimi ninachoongea, mpenzi wangu.
HIV?
Leo una maneno ya ajabu. Hebu kaa chini unisikilize mpenzi wako. Lakini mbona unakuwa hivyo Nico? Baby.
Hebu peleka hii. Una peremba peremba tu. Una nini?
Lakini mbona unakuwa mkali? Si unisikilize ninachotaka kukuambia Nico, lakini nakwambia kwa sababu mama amekataa na ameniambia hatakuwa na radhi na mimi. Nami napaswa kumsikiliza mama Nico. Naomba na wewe unisikilize. Najua una mke. Unajua Nico, mimi ni mjamzito na mimba yako Nicholas. Usikatae, nakupenda mpenzi, nakuomba upokee.
Oh my God.
Usinikatae Nicholas, nakupenda.
Victoria, are you serious? Oh my God. Hivi ndivyokuja hapa nimekupiga? Ah, sijakupiga. Nimekupiga kweli? I'm sorry. I'm sorry. Vicky. Hey. Thank you. Thank you so much. Thank you. Vicky, thank you. You know what? Finally, I'm going to be a father. Vicky, thank you. Thank you. Thank you so much. Thank you. Okay, I'm sorry, sis.
I love you, Nico.
I love you too. Okay?
Okay, baby.
I'm sorry kama nimekuumiza.
Okay.
Ah, God. Hey, Steve! Hey! Surprise! Surprise! Steve!
Moja kwa moja mpaka kwa Eric. Victoria. Victoria. Mjamzito baba, mjamzito. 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 Huyu mjamzito. Tukutane hiyo hapo hapo hapo. Huyu mjamzito. Thank you God. Hey. Vivian, forget about me. Forget. Thank you. Thank you.
Thank you too, babe.
Eh?
Thank you too.
I love you, I love you, I love you, I love you. I love you.
Love you too, baby.
Umekula nini leo?
Sijakula.
Hujakula? Basi nikupikie leo.
Oh, baby.
Nikupikie, eh?
Unataka kunipikia?
Najua nataka nianze kulea sasa, mimba. Eh? Ugali? Ah, ugali atashindwa kumeza huku. Eh? Uji. Uji. Ah! Viki wangu we. Wewe mjamzito. Mjamzito. Wewe mjamzito. Mjamzito. Come. Come, come. Wewe mjamzito.
Unajua unachoongea akikai kwenye kichwa changu. Hebu ongea vizuri nikuelewe.
Naelewa baba, ila kwa mara nyingi sana, mara nyingi tu nimekuwa nikimkanya Alan kuhusu tabia ya utundu. Tena nilikuwa namkataza kabisa tabia yake kucheza kwenye mawe na miti, maana watoto ndio vitu ambavyo wanapenda kuchezea. Ila tatizo nyewe wenyewe mnajua watoto mkiwakanya ndio kama unasisitiza wafanye.
Unajua wewe ndiye mwalimu, ndiye mlinzi wa mtoto anapokuwa shuleni, ndiyo mlezi wa mtoto anapokuwa shuleni. Wakati anamkuta haya, ulikuwa wapi?
Labda nikueleze vizuri baba. Pale shuleni panakuwaga pana muda wa mapumziko ambayo tunawapa watoto break. Ila sasa kuna muda ambaye tunatakiwa kuwaruhusu watoto waende wakacheze na watoto wenzao. Sasa Alan anajikuta anakutana na watoto watundu zaidi yake, ndio hivyo matokeo yake anafanya nini? Anaumia. Ila nashukuru Mungu hajaumia sana. Eti Alan umeumia?
What? Hajaumia? Wewe umekuwa remote ya mwili ya mtoto wangu wala ndio ujue hajaumia sana.
Hapana.
Hii ni wewe. Hivi wewe umezaa? Umezaa wewe? Ndio sababu hujazaa na ndio maana hujui uchungu wa mtoto. Sasa zaa wako alafu apate na matatizo kama haya, lakini sio mwanangu Alan.
Baba Alan, walimu kosa lao halipo. Wewe mwenyewe unamjua mwanao alivyo mtundu.
Kimya. Unawatetea kwa kuwa nyie ni akina mama, si ndio? Lakini jua mko tofauti. Wewe umezaa una familia, huyu hajazaa. Atajuaje uchungu wa mtoto? Watetee.
Basi mi ningependa tu kuomba msamaha kwa haya yote yaliyotokea, na kwa niaba ya shule nzima naomba kuomba msamaha na naahidi kwamba haitotokea tena.
Hawa hawana lolote, eh? Kazi yao wao washinde kule, ifike tarehe 28, 30 waende dirishani wapokee mishahara yao tu basi, sio uangalizi wa watoto.
Usijali mwalimu, hata nasi wazazi inabidi tuwasaidie katika malezi ya watoto huko shuleni.
Haya basi, mi naomba tu niondoke, maana natakiwa niwahi nirudi shuleni.
Karibu tena.
Basi mtakuwa mnanipigia simu in case of anything ikitokea, nipigieni simu ni sawa.
Usijali mwalimu, karibu.
Kwaheri baba.
Anenda tu mama, si unasubiri simu yetu, utaki kuja kuona. Ndio niliyosema mwanzo, huna uchungu na mtoto, tukupigie.
Baba Alan.
Nenda tu, nakutakia safari iwe njema.
Alan, ugua pole. Utapona eh? Sawa. Haya.
Wewe? Ndiyo sababu hujazaa na ndiyo maana hujui uchungu wa mtoto. Sasa zaa wako alafu apate na matatizo kama haya, lakini sio mwanangu kwa habari. Lakini jua mko tofauti. Wewe umezaa na familia, huyu hajazaa. Atajuaje uchungu wa
Sihitaji chakula, nahitaji mtoto. Hakuna nafasi katika gari yangu Vivian, hasa ya kukaa wewe. Kama umechoka kwenda katika huu uyaya wako, lala nyumbani.
Hivi mume wangu, huu ndio muda wa kuja kwako kweli? Tena kwa mkeo? Hmm? We Nicholas, sina kusemesha wewe.
Hiyo ni salamu au karibu?
Basi yaishe, tusikuze mambo. Chakula kiko mezani. Utakula kwanza au unaoga kwanza?
Siri siogi na ninalala. Na usiniguse mpaka hapo tutakapotimiza ahadi yetu.
Ahadi? Ahadi gani hiyo?
Kwenda hospitalini kupima kuona kama una uzazi au la.
Nicholas, hiyo ni ahadi ya wote mme wangu. I'm your wife and you're my husband. Husband, not boyfriend, Nicholas. Why don't we go together and check?
Go what?
Go together to the hospital and check.
Hey. Kama kwenda kupima nenda tu wewe mwenzangu, kwa sababu mimi mwenzako sina tatizo. Na muda si mrefu mimi nitaitwa baba. Sijui wewe.
What? What do you mean by that?
Good night.
Kwa hiyo Nicholas, unataka kusema kwamba siku hizi unanidharau kiasi hicho? Eh? We Nicholas, I'm talking to you. Wewe. Nicholas, hebu nieleze vizuri, mbona sikuelewi?
Ukinigusa, hey, nitakupiga, nitakutufua tufua wewe. Once again, good night.
Good children. Good teacher. Good teacher. Good children. Good school. Good children. Good. Okay, stand up all of you. We're going to sing a song. Witness, come in front. Which song are we going to sing today?
Okay? Yeah. Okay. Hello?
Hello Vivian.
Yes, Mrs. Nicholas speaking.
Pole sana na kazi.
Nani?
Ni yule nilikupatia lift.
Ni nani aliyekupa namba yangu na jina langu?
Sorry sana Mrs. Nicholas. Namba yako niliipatia hapo hapo ofisini.
Lily, ni nani aliyempa huyu kiumbe namba yangu?
Nitajuaje? Ni yani amepiga na kwamba kuongea na wewe. Ulitaka mmoja? Kwani ni nani?
Wacha niende class. Nitakuja kukueleza juu ya huyu kiumbe. Wacha tu niende. Huyo jamaa anaitwa Tony. Toka nimemuona ni mara moja tu, lakini ananisumbua. Na cha kushangaza, anajua mambo yangu mengi mno, yani mno.
Sikiliza nikwambie Vivian. Japo huyu jamaa mwenyewe sijamjua wala nini, lakini msikilize na ikiwezekana mpe nafasi ya kuliwaze. Mume mwenyewe ndio huyo. Akujali wala nini.
We Lily, unasemaje? Yaani leo hii mimi Vivian niliyekubali kuolewa na Nicholas tena kwa hiari yangu niende nikamsaliti? Yaani mimi sasa niliolewa.
Vivian, open your eyes. Kwa kauli uliyoniambia ni wazi Nicholas na mwanamke mwingine nje.
What? No, not my Nicholas. I can't believe that, Lily. Hem, tubadilishe story maana unaanza kunikera. Nicholas, unatoka? Nicholas, sinaongea na wewe jamani, mume wangu.
Natoka.
Unaenda wapi sasa hivi?
Sio kila wakati lazima ujue napokwenda. Wewe elewa tu kwamba natoka.
Sasa mume wangu, nilikuwa nimekaa hapa mimi jamani, nilikuwa nakusubiri tuzungumze. Afu unaniambia kwamba unaondoka.
Kuhusu?
Nicholas, unaniuliza kuhusu. Si kuhusu tatizo letu la kwenda kupima jamani hospitalini au umesahau?
Hebu niangalie mimi. Vivi? Niangalie. Mimi ni kwenda hospitalini kupima. Mimi ni kwenda hospitalini kupima. Mimi
Basi at least basi njoo basi tukae.
tukae tupange nini? Wewe ndio una matatizo. Kaa panga mwenyewe, uende hospitalini ukapime mwenyewe.
Nick, usiniambie hivyo please, nakuomba. Nakuomba mume wangu, twende basi tukakae japo dakika 5 tuongee basi. Nakuomba basi.
Hebu niachie.
Mimi sikuachii.
Hebu niachie. Achia koti hilo.
Mimi sikuachii.
Natoka.
Nick. Nick. Nicholas. Mungu wangu. Hello?
Hello.
Yes, Mrs. Nicholas speaking.
Samahani, nimekupigia simu ili niweze kukuomba radhi. Sikuweza kukupa lift siku ya leo kwa kuwa nilimpeleka dadangu kazini. Hello? Hello?
Hivi huyu mwanaume Takia nini mimi eh? Kupanda kwake gari siku moja tu ndio imekuwa shida. Ah.
Vivian, ngoja nikupatie kahawa japo ushtue tumbo. Okay?
Okay. Ah, sitaki.
Wewe
Lakini kwa nini lakini unanifanyia hivi mume wangu? Kwa nini Nick? Eh? Kwa muda mrefu sana nakuomba twende hospitalini lakini kwa nini hutaki?
unakata kifungu, unakata kifungu.
No, mimi sitaki, sitaki.
Yaani unakata kifungo.
Sitaki mimi sikuachi.
Vivian, aniachie.
Nicholas, mimi nimechoka, sitaki, sitaki.
Niachie.
No, sitaki, nimechoka.
Unakata kifungo sasa, niachie.
Nimechoka Nicholas, sitaki mume wangu, nakuomba basi nisikilize. Japo sasa hivi nisikilize kidogo tu. Nisikilize Nick.
Moja, niachie.
Nick bwana, no, mimi
Mbili, niachie.
sitaki kukuachia.
Vivian, tatu, niachie.
Nimeshasema mimi sikuachii. Yaani Nick, mimi nakwambia kuhusu size za kwenda au endi popote, mimi leo sitaki, nikaa sitaki. No. Nick, unanipiga.
Hebu wewe mwanamke kuna nini?
Yaani unanipiga mimi, unanipiga wewe.
Hebu niachie.
Sitaki, no. Nick, no, siwezi.
Hebu niachie. Wewe. Wewe.
Zatoka juzi.
Eh?
Zatoka juzi. We Nicholas. Sina kuuliza wewe. Zatoka juzi.
Hiyo ndo salamu. Unauliza swali gani?
Huyu kaka, mbona siku hizi hanipi lifti? Na hata simu hanipigii. Oh, jamani. Nahisi kumuhitaji. Lilian, mi naona bora nikafanya check up ya uzazi, maana kila siku mambo yanazidi kuwa serious. Yaani Nicholas anafikia hatua hata kulala nje siku 3. Imagine. Bora nikafanye check up, Lily. Kweli. Au wewe unanishauri vipi?
Fanya check up ni wazo zuri.
Kweli.
Vipi? Akirudi haki ya ndoa ipo?
Hata hamu ninayo basi. Maya, baba jambo msai.
Marhaba.
Unaenda wapi? Naenda darasani eh?
Wai kipindi.
Haya. Vipi una kazi?
No, sina kazi.
Maana nilikuwa nataka niende sasa hivi yani. Mara, baba jambo watoto wazuri, naenda eh?
Marhaba bwana.
Ah, niwahi darasani, niende darasani.
Okay. Lakini sikumbuki kama mazungumzo yetu ya mwanzo katika kikao cha mwanzo ilikuwa vipi. Appointment ni kitu moja muhimu sana. Kitu moja muhimu sana, appointment. Okay, basi nitakupigia baada ya muda si mrefu, kuja niangalie kwanza ratiba yangu ikoje, alafu then nitakupigia. Kwa sababu bado niko ofisini, okay? Alright. Victoria wangu mama. Yeah, nafarijika sana kupata simu yako. Ili na kusikia sauti yako. Kwa hiyo nikupitie ama utachukua taxi? Naamini nikupitie kwako ama utachukua taxi?
Nahitaji tuende kidogo tukapate lunch, alafu tukanunue mahitaji mbalimbali ya mtoto. Vyovyote vile, awe jike awe dume, mambo ya Mungu. Okay.
Kwa nini umeamua kufanya hichi? Alafu peke yako?
Naweza kusema ni matatizo ya kifamilia ndio yamechangia sana.
Oh, pole sana.
It's okay.
Lakini inaonyesha Mungu anakusaidia na atazidi kukusaidia. Vipimo vinaonyesha huna tatizo lolote, uko okay. Tumejaribu kuangalia uterus uko vizuri, fallopian tubes uko safi kabisa, ovari zako zinazalisha mayai na yanapevuka.
Kwa hiyo dokta, unataka kuniambia kwamba sina tatizo kabisa?
Huna tatizo lolote na unaweza ukashika ujauzito muda wowote.
Kabisa kabisa, there's nothing wrong with me. Kwa hiyo I have no problem at all.
Huna tatizo at all.
Oh my God, thank you Lord.
Unaweza ukashika ujauzito muda wowote.
Oh my God.
Just hope and wait.
Thank you, thank you Lord.
Wow. My Nicholas. Valentine hiyo imekaribia. Aha. Wewe Mr. Wili, siku hiyo utakuwa na yupi?
Hebu kula bwana, sitaki kuniangamizia kiumbe changu. Kwani hapa niliye naye atakuwa wapi siku hiyo mpaka uniulize hivyo?
Wow.
Niliye naye hapa ndiye atakayekuwa naye siku ya Valentine.
Thank you, darling.
You're welcome.
Simu ya mkeo unanipa mimi nitamjibu nini?
Wewe mjibu vyovyote vile utakavyojisikia. Mimi nakula, sitaki kero. Pokea.
Hello?
Yes, hello? Naomba kuongea na mume wangu tafadhali.
Mumeo?
Yeah.
Sikia nikwambie. Mimi ndio mkeo. Wewe mti usotoa matunda. Hina isokoza. Hakutaki, analea mimba yake.
What?
Upo hapo. Okay, bye. See you.
Yaani unaongea utafikiri unaimba mipasho.
Hujanijua.
Ha?
Nitamkomesha, niachie mimi.
Lily, siamini. Yaani mume wangu mwenyewe afu nakashifiwa kiasi hichi. Mimi nilikuwa tu nataka nimpigie simu Nicholas na nimwambie kuhusu habari muhimu. Ha!
Usijali Vivian, vumilia tu. Unajua wanaume ni kama watoto wadogo.
Surprise!
Vivian, talk to the guy. Atakukampani, anakupenda. Kwa muda wa miezi 8 yeye anakufuatilia. Think baby.
Oh. Nimekuletea zawadi nzuri.
Just call me Vivian. Yeah. Hapana, it's okay. Unaweza ukaja tukaenda lunch. Okay. I too. Bye.
So, she loves me too. Hey, hey.
Hii saa nzuri sana. TF TUF Internet. Wewe unajua hadi madesigner wangu eh? Eh? Silver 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 silver. Nashukuru sana mpenzi wangu. Kwa nini sivae sasa hivi kusudi niingie?
Ishie hapo hapo. Mbona haraka sana? Hiyo hapo nataka uvae siku ile ya Valentine. I hope utakuja dukani siku hiyo kunipitia. Tena kuna zawadi nyingine nimekuletea.
Zawadi nyingine?
Yeah, kuna gift nyingine nahitaji.
Jamani, jamani. Kwa mimi nitakuwa mtu wa mazawadi mazawadi mazawadi.
Ndio.
Nashukuru sana.
Hii hapa naihifadhi tena naiweka alama kwa sababu wewe
Sasa ukitia alama huoni kama utakuwa umeharibu?
Pengine utaenda nini kumwoga.
Vipi?
Au utaiuza wewe?
Mimi?
Ndio.
Kwani sina umenipa mpenzi wangu? Eh? Mama mtoto wangu mtarajiwa, kwani niuze?
Unachelewaga.
Nawahi.
Unachelewa.
Ila napata tabu mwenzio.
Achana na hayo mambo. Lakini usimwambie Nicholas kama umepima na uko fresh.
Sitomwambia.
Na usisahau kumshauri huyu bwana mwende mkapime, maanake siku hizi kuna maradhi.
I know. Okay. Nimesha kuelewa shoga yangu, wala sitomwambia.
Ah, okay.
Yeah. Tena huyo hapo anakuja. Yeah, lakini to be honest, wewe Tony is handsome. Well, don't you think he's good looking? Ni mtanashati, but
But what? Listen to me, my friend. Just make him a friend, that's all.
yeah, that's right. That's right. Siwezi kumfanyia kitu kama hicho mume wangu wewe. Nampenda sana. Wewe Nicholas, hey, nampenda sana mume wangu.
Eh?
Yeah, that's true, kweli.
Unafikiri kuna urafiki kati ya mwanamke na mwanaume? Halo? Halo?
I'm sorry, Vivian. I'm very, very sorry. I know that you love me so much, but no way. No way. Tayari imeshatokea.
Usijali mume wangu. Mbona hamna chochote ambacho umenikosea? Hmm? Na ni kitu gani hicho ambacho unasema kimetokea? Oh, au ni kile ambacho kimetokea mchana mimi kutukana? Sio? If that's the case, baby, it's okay. It's alright, usijali. Sawa mume wangu.
Vivian, Vivian. Tatizo huzai, huzai Vivian. Tatizo huzai. That's a problem. Nahitaji kuitwa baba na mimi. I need my own child. Ah, that's a problem. Huzai. I understand, Vivian. You love me so much. Lakini huzai. Ah.
Sasa unaenda wapi?
So that's the problem. Huzai nifanye nini? I know, I know, I know, I know kwamba unanipenda.
Nicholas! Nicholas!
Vivian, Valentine ndio hiyo imefika. Vipi? Zawadi umpendaye umeshanunua?
Zawadi vizuri unanunua leo, kesho unampa, au leo usiku, au unasemaje?
Haswa?
Hai. Zawadi hiyo mimi nitampa na?
Mumeo humpendi? Mumeo humpendi?
Afu wewe. Umeshaanza.
Karibuni.
Asante.
Asante.
Lili, hii duka kweli nzuri eh?
Si nilikwambia, yaani kuna vitu vizuri. Yaani unachagua unachotaka mwenyewe.
Habari yako auntie?
Oh, salama.
Mambo.
Okay, enjoy yourself.
Kabisa. Wow, nimelipenda.
Naomba kuona hii pochi ya outing.
Umeipenda?
Ya outing.
Wow. Ili hapa.
Lakini mpenzi,
Hii nyeusi nzuri kweli.
lakini mbona umekuja bila kuniambia? Okay, ninunulie zawadi. Kuhusu zawadi, ninunulie zawadi yoyote. Sawa. Okay, njoo tu, mimi utanikuta dukani. Nitaenda wapi ndugu yangu? Okay mpenzi. I love you. Okay.
Hey jamani, duka lako zuri.
Asante.
Yaani zuri la kwako. Nimelipenda. Wow.
Vitu vizuri, duka zuri, si ndio? Karibuni sana.
Asante. Mama, kumbe unacho hichi kitenge. Mungu wangu. Nilikuwa ninakitafuta. Kwanza bado kabla sijafanya chochote inabidi nifungie hichi. Nifungie kabisa hichi kiweke pembeni.
Okay.
Bei gani vile?
Hichi hapa 45.
Aya basi nifungie nitakichukua. Auntie, naomba kuona saa.
Jamani, siuzi mami.
Jamani.
Kweli.
Na kweli.
Siuzi, nakwambia kweli.
Basi naomba tu kuiona.
Naomba kuiona? Kuiona tu. Jamani. Sasa nikupe wewe, nipe wewe.
Mimi.
Na naomba mimi hapa ndo nimeanza.
Nani aliyoanza?
Wow, nzuri. Jamani, naomba uniuzie.
V kabisa hapo, jina langu kabisa.
Sasa wewe ndio umejua kwa sababu mimi mwenyewe ni V.
Ah, no, lakini oh, mimi nimemnunulia shemeji yako.
Mimi mwenyewe nataka kumnunulia mume wangu sasa.
Muzie, mteja ni mfalme.
Kwani umenunua bei gani?
Shilingi 40,000.
40,000. Basi mimi nakupa 45,000.
No, 5,000 sio kitu, nimemnunulia bebi wangu hani, nampenda sana mpenzi wangu.
Naelewa, basi nakupa 50,000. Naomba basi nifungie please.
Wewe.
Nakuomba.
Well, okay. It's okay. Mteja mfalme.
Ni kweli.
Yes.
Brown, nipe na neto.
Asante. Nimefurahi. Wewe unachukua nini?
Sijajua nikichunguza naye huyo wa kumnunulia ndugu yangu.
Hey, pochi nzuri eh?
Nzuri sana. Inavutia. Madaftari manini.
Nyie mko chami mna wake. Yaani wacheshi sana.
Asante. Jamani, asante nashukuru.
Yaani nzuri.
He, ulisema shilingi 50,000 hapa ya saa, alafu ile nyingine bei gani?
45.
45. Basi nakupa hii hapa. Keep the change. Kwa sababu umenifanyia.
No, okay.